On to the next one, tuko na mrembo Sishikiki. Bwana bwana bwana. Bwana, wakati tupo kwenye misela yetu Team Refresh, tukapita kipande cha Masaki. Sasa bwana, wakati tumepita kipande cha Masaki tukakutana na Range Rover nyekundu ipo nje dukani kwa Sishikiki. Tukataka kufahamu Sishikiki mwenyewe yupo ama ni amepaki tu. So kuingia pale bwana, tukakutana naye Sishikiki, tukapiga naye mastori kibao, ikiwepo kuhusiana na gari yake ya Range Rover ambayo inasemekana eti amepewa na mpenzi wake. Je, ni kweli ama ni maneno ya walimwengu? Kwanza tucheki ilivyokuwa. Ukiangalia Range ni moja kati ya gari zenye thamani kubwa sana, lakini imekuwa rahisi sana kwa dada zetu kununua Range sasa hivi. Hamisa Mobetto ana Range, Esma Platnumz ana Range, Sishikiki ana Range, Elizabeth Michael ana Range, Kajala ana Range tena 1 and 2. Malaika Cutie wa Ricardo Momo naye ana Range, na Sishikiki naye ana Range. Mbona si hatupati jamani ya marange? Kwani sisi tunakwama wapi? So poa, ngoja tuingie kwa mrembo Sishikiki. Unaona chuma hii hapa Range. Range, Range.
Hayo maswali yako.
Kuna watu wanajaribu kujua Range limetoka kwenye duka hili Range.
Usiniulize naishije mjini, niokote machupa niuze siso, hata kidanga jamani acheni.
Range nilipewa na mtu ambaye ananithamini.
Wow. Bwana, mimi napenda, obviously mimi napenda wadada ambao wako wazi kwamba yani sio, unajua kuna wale watu, oh, nilipambana, nilianza na mtaji wa 3,000, sasa hivi nina duka, sasa hivi namiliki Range. Yes, Sishikiki hataki hayo mambo. Hana hizo mbambamba. Yeye ni mtu ambaye amenyoka. Baby ndo amekupa Range.
Yes, mtu ambaye ananithamini.
Mtu anayekuthamini. Sasa ndo mpenzi.
Wewe unaweza kumuita vyovyote, ila mimi namuita ni mtu ambaye ananithamini.
Mtu ambaye anakuthamini.
Yes.
Umeolewa Sishikiki, naona kama una pete.
No, hapana, huu urembo tu.
Ni pete ya urembo. Okay. Nini kinafanya, kitu gani labda unatumia kwa ajili ya kutunza ngozi yako?
Ni huba tu, huba la mpenzi wangu linanifanya nataka.
Wewe! Sishikiki wewe. Nini?
Huba.
Nimwache, nimwache. Namficha. Nimeona hapo kwenye mwili wako pia una tattoo, I like it. Ya tattoo ya msalaba. Na hii imeandikwaje?
Hakuna matata.
Hakuna matata. Wewe hakuna matata. Na msalaba.
Mimi waga niko very easy going, kwa hiyo kwangu hakuna matata.
Okay. Na msalaba?
Mimi mtu wa dini sana.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Okay. Nakubali. Mimi bwana, kuna story nilisikia sikia hapa kati, wewe ni moja kati ya watu ambao unaonewa sana wivu, especially na mastaa ambao wapo wakubwa wakubwa, dada zetu. Siwezi kuwataja, lakini mastaa fulani wakubwa wakubwa ni moja kati ya watu ambao wanakuonea wivu sana. Kwanza umekuja kwa kasi, alafu ni mtu fulani hivi ambaye una mashauzi, unajua yani ujishawishi sikiki, lakini vitu vipo, range ipo, sio unaelewa, yani ujishauri.
Nashukuru, nashukuru.
Ushakutana na hizo watu kukuonea wivu nini?
Sana sana sana, lakini yote ni heri.
Inakukata? Inakufanya ujisikie vibaya?
Hainikati wala hainifanyi nijisikie vibaya, lakini mimi nampenda kila mtu, mtu ambaye anaonea wivu pia nampenda. Mimi hakuna matata kwangu, sina shida.
Una matata.
Yes.
Lakini pia bwana, za ndani tulisikia kwamba mrembo Sishikiki bwana ana mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize. So tukamuuliza dada yetu, ni kweli hiki ambacho ulimwengu anasema ama pengine ni maneno maneno tu ya mitandaoni? Baby wangu namficha, namficha kwa pani.
Hapana. Sasa wamejuaje? Nani kasema? Yaani kwa vitu gani mpaka watu wanahisi ni mimi? Maana pale nilipoona hakuna mtu ametokea, hakuna sura.
Ukaribu wako na Harmonize ulianza vipi?
Ni mwanangu.
Ni mshikaji wako. Mlikutana wapi labda kwa mara ya kwanza mpaka mkaanza kubond, mkawa washikaji?
Hatunajuana muda. Sana.
Najua na muda mrefu. Harmonize ni mtu aina gani kwako yani? Ni mshikaji wa aina gani kwako?
Ni mwanangu sana.
Mkikaa hivi.
Mwanangu, tosha kusema hiyo.
Sasa wacheka. Anaitwa Sishikiki, mtoto mzuri. Hatari.
Asante.
Namficha. Namficha kwa pani. Hongera ndugu yangu, umeweza.
Nimeweza nini?
Umeweza.
Ndio, sio mimi yule.
Nani sasa yule?
Simjui.
Umeweza Sishikiki.
Nimeweza nini?
Umeweza shoga yangu. Umeweza, umeweza, umeweza tena.
Unanichokonoa, sitaki usinichokonoe.
Sishikiki.
Sio mimi yule, really.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mpaka Range.
Ile range kwani so watu wengi mbona wana gari nyekundu?
Hii Range. Sio?
Range nyekundu.
Si amekununulia yule. Au hajakununulia mwamba?
No comment. No comment.
No comment.
Kweli?
Kweli.
Anaitwa Sishikiki jamani, mtoto mzuri. Ah. Mashallah jamani.
Asante.
Mashallah. Nawaza uko DM.
Kumepamba moto.
Wewe.
Hatari.
DM pamoto eh?
Hivi.
Tunafanyaje sasa? DM pako, mtu DM pako hivi. Hivi. DM kwa Sishikiki pako hivi.
Ila hapajawahi kupoa lakini hapajawahi.
Hapa hajai kupoa. Tumekutana na ndugu yetu Sishikiki, anajitahidi kweli, mwanamke mpambanaji, na moja kati ya vitu ambavyo mimi nivipenda kwa Sishikiki, amekuwa muwazi. Range amepewa na mtu anayemthamini, si ndio? Mimi nafurahi sana kuona umekuwa muwazi, sio kama dada zetu wengine wa mjini.
Kabisa.
Afu hii sio ya nani? Kuna range, alafu kuna range. Hii ni ipi? Range ni zile za kupitia Tunduma. Alafu kuna range.
Mimi yangu haijapitia huko njia za panya. We.
Ya kwako nini?
Rrr. Rrr.
Hii ni range.
Rrr.
Bwana kubali sana Sishikiki.